Kwa jina naitwa King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025. Hapa tumekuja kupima afya zetu, tuko na Dr. Dija hapa. Nawaambia Watanzania kwa ujumla kwamba niko vizuri na niko salama, sina ukimwi, sina UTI. Nawaambia Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga afanye mazoezi kwa bidii, kwa sababu hata kocha wangu ambao ni mke wangu ameniambia kwamba safari usimpige Mandonga kidevu, au ukimpiga kichwa ni kama panzi au kama kuku. Kwa maana hiyo nawaambia kwamba mimi nitadili na tumbo. Mimi nikipiga tumbo nikisikia pu pu akajishushia kidogo shh, hapo nitajua kwamba hapo sasa ndio namaliza pambano. Kwa maana hiyo nawaahidi Watanzania, marafiki zangu kutoka Chanika, watu wa Rorya kwamba Mandonga tumeshampiga, bado siku kadhaa waje siku ya Eid Pili pale Morogoro, waje wamuone King Mada Maugo jinsi gani. Hata ukiangalia shape sasa hivi kile kitambi ambacho kilikuwa kina nani cha pilau kimeisha. Kwa maana hiyo waje waone jinsi gani nitakavyompiga Mandonga.
Pengine labda ndugu Lusubuchu unaenda kufanya kazi kwa kiasi gani ikiwa yeye yuko nyumbani pale Tanzanite?
Mimi usiamini kwamba hii ngumi ya Ndugu Lusubuchu hii ni hatari. Ikikupiga upande wa kushoto unasikia maumivu kulia, ikikupiga kulia unasikia upande wa kushoto. Kwa maana hiyo nawaambia wana Rorya kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla kwamba mimi kama King Mada Maugo nimepewa support na Otino Igogo, Lame Kairo mbunge, sitawaangusha wana Rorya na wanachanika, waje nalipiza kisasi. Watanzania wanajua na wana Rorya na wanachanika wanajua kwamba Mandonga alimpiga Mberwa kutoka Chanika. Sasa kipigo ambacho naenda kumpiga Mandonga safari, amini usiamini, ataacha ngumi. Na bahati nzuri alisema kwamba Maugo ni mzee. Mimi juzi nimewaambia waandishi wa habari kwamba kwa kuwa amesema mimi ni mzee, kama dadake atakuwa na sura nzuri nitamuoa, kwa sababu yeye ana sura mbaya. Kama dadake atakuwa na sura mbaya kama yeye, nitaacha dadake, lakini kama anakuwa na sura nzuri, siku hiyo ndio atajua kwamba mimi ni kijana na nitaondoka na dadake.
Asante sana.